Yule ni omba omba, acha apigwe tu. Hayo ni maneno ya Dotto Magari. Dotto Magari amefurahishwa sana na kitendo cha Harmonize kumtembezea kichapo Baba Levo na kudai Baba Levo amedhihirisha yeye ni omba omba na anapenda kukaa kwenye madumbwi kuomba omba watu pesa, acha apigwe tu, na ingekuwa ni mimi ningempiga vichwa viwili tu chali. Hayo ni maneno ambayo aliweza kuyazungumza influencer Dotto Magari, ambapo ameweza kuonyesha kufurahishwa zaidi na kile ambacho kimempata Baba Levo, ambapo Baba Levo anadai kwamba yeye ni alipigwa na Harmonize wakiwa kasino. Baba Levo anasema wakiwa kasino, basi kuna tajiri ambaye aliweza kupata kama bilioni 1, ambapo katika hiyo bilioni 1 Baba Levo alipewa kama milioni 10 ili aweze kuwagawia watu wengine ambao walikuwepo mle ndani akiwemo Harmonize lakini na Rayvanny. Anasema ndipo ambapo Harmonize alichukua milioni 5 na kutaka wenzake wagawane milioni 5, ambapo Baba Levo alivyotaka kunyang'anya hiyo milioni 5, basi Harmonize akamkuda na kumsongasonga, kitendo ambacho Baba Levo aliamini kwamba alipigwa na Harmonize. Lakini kwa upande wake Dotto Magari yeye anadai kwamba kitendo hicho kimemfurahisha sana kwa kuwa kimeonyesha kabisa kwamba Baba Levo yeye ni omba omba, kwa kuwa anakaa kwenye madumbwi ya kuomba pesa kwa watu. Kwa hiyo ameambia kwamba aache apigwe tu na kuahidi kwamba angekuwa ni yeye Dotto Magari basi angempiga vichwa viwili tu chali, kwa kuwa yule ni omba omba tu, hana chochote. Dotto Magari aliweza kueleza kitendo hicho ambacho wengi wanamlaani Harmonize kwa kufanya hivyo, lakini wengi wakiamini kwamba Baba Levo ametumwa na Diamond ili aweze kumshusha Harmonize, ambapo mpaka muda huu Harmonize hajajibu kitu chochote kuhusiana na tuhuma ambazo anadai Baba Levo kwamba alimpiga kisa pesa. Lakini Baba Levo naye akadai kwamba kwa level alizonazo Harmonize basi sio msanii wa kuweza kuombaomba pesa. Kwa hiyo Baba Levo naye akamwingiza Harmonize kwenye kundi la kuombaomba. Hayo ni maneno ambayo aliyazungumza Dotto Magari wakati akifanyiwa mahojiano na waandishi.